Leo Mei 10, 2022, Baraza la Madiwani katika halmashauri ya mji wa Mafinga limefanya mkutano wa kipindi cha robo ya tatu kwa mwaka wa fedha 2021-2022 na kupitisha taarifa za kamati za kudumu kwa kipindi cha robo ya tatu Januari hadi Machi mwaka huu 2022. Aidha, madiwani wa halmashauri ya mji wa Mafinga kwa pamoja wamekabidhiwa vishikwambi kwa ajili ya uendeshaji wa baraza hilo kidijitali, huku wakiomba kutumia vishikwambi hivyo kuwaletea wananchi maendeleo na kutatua changamoto zao.
Twende tukazitumie vizuri, tukazitumie vizuri kwa malengo yaliyokusudiwa, kwa sababu faida mojawapo ya hizi ni kwamba inaenda kuisaidia halmashauri yetu sasa kupunguza gharama za uendeshaji. Badala ya kutoa gari hapa linakwenda huko linakwenda huko kwenda kupeleka makabrasha, mafuta yale na nini na uchakavu wa magari, sasa hautakuwepo tena, hautakuwepo. Lakini pia udurufishaji wa makabrasha haya kama tunavyoona hapa, kikao hiki tu peke yake ukipiga mahesabu kinaweza kikafika pengine shilingi 500,000 hadi milioni hivi pengine au zaidi ya utengenezaji. Kwa hiyo kikao kimoja hiki cha baraza kukiitisha kwa maana ya kugawa taarifa hizi na kuziandaa, gharama yake kubwa. Sasa fikiria kwa mwaka, kwa miaka 5 itakuwa na nini kiasi gani? Kwa hiyo inaenda kutusaidia hivyo.
Reginald Kivinge, mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Mafinga, anakiri kuwepo kwa gharama kubwa za uendeshaji wa baraza kwa kutumia makasha blasha. Hivyo anaahidi kwa niaba ya madiwani kutunza vishikwambi hivyo na kuvitumia kwa lengo lililokusudiwa.
Sisi halmashauri yetu tunafanya vizuri hata kwenye makusanyo. Nafikiri ni wakati mwafaka, tulikuwa tunapongezana hapa kabla hajafika sasa mkurugenzi. Sasa hivi tunaamini 100% tunafika, sio muda mrefu. Sasa kama tunakusanya fedha ni vizuri tukaenda kidigitali zaidi. Badala ya makablasha ukija nyumbani kwangu nimejaza mengi kweli. Sasa inakuwa shida wakati fulani, ndio hapo inafika mahala tunatamani tuwape watoto wakafungie mandazi. Lakini kwa sababu ni nyaraka za serikali hivyo tunaweka. Sasa nadhani ni muda mwafaka sasa kuweza kutumia vizuri. Lakini niseme tu kwa waheshimiwa, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, tutavitunza sana. Tutatunza sana, tutazingatia kwa matumizi maalum. Hatuwezi kufanya tofauti na lengo ambalo limekusudiwa mpaka tukaamua kugharamia kwa ajili ya hivi vishikwambi. Vitatusaidia sana kwenye shughuli zetu kama madiwani. Tunakushukuru sana.
Jumla ya gharama iliyotumika kununua vishikwambi hivyo ni milioni 14, huku ikielezwa kupunguza gharama kubwa za uendeshaji wa baraza sanjari na kuliendesha baraza la madiwani kidijitali. Shalom Robert, Wasafi News, Mafinga.